Watu wawili wakazi wa wilaya Ileje mkoani Songwe wanadaiwa kujinyonga hadi kufa kwa sababu za kukosa mahari ya kuoa. Hayo yamethibitishwa na kamanda wa polisi mkoa wa Songwe, kamishna msaidizi wa jeshi la polisi ACP Teopista Mallya. Ametoa taarifa hiyo katika ibada ya Jumapili wakati akitoa elimu ya kupambana na vitendo vya ukatili katika kanisa la TAG Bonde la Baraka lililopo mjini Tunduma mkoani Songwe. Licha ya jeshi hilo kubainisha kupungua kwa vitendo vya ubakaji na ulawiti kwa watoto kutokana na elimu inayotolewa makanisani, Kamanda Mallya amemtaja mmoja kati ya wawili waliojifanyia ukatili wa kujinyonga hadi kufa kuwa amefahamika kwa jina la Godmus Malilongwe mwenye umri wa miaka 51 wa Shilanga, kata ya Ngulilo, wilayani Ileje. Alijinyonga kwa kukosa mahari za kumlipia mtoto wake wa kiume aliyekuwa anatarajia kuoa mwanamke katika siku za hivi karibuni.
Ilitokea wilayani Ileje. Yametokea matukio mawili. Moja ni kijana amejinyonga kwa sababu alikosa mahari ya kulipa ili aoe. Lakini pia kuna baba naye amejinyonga kwa sababu alikosa fedha kwa ajili ya kutoa mahari ya kijana wake. Mimi naona haya mambo sio mazuri kwa sababu mahari sio lazima. Kama watu wamependana wanaweza wakaoana alafu baadaye wakaja wakalipa mahari, kwa sababu Waswahili wanasema mahari huwa haiishi. Kwa hiyo nafikiri hilo nalo ni tatizo, inapelekea watu wanajiua kwa kukosa hizo fedha za kulipa.
Aidha, Kamanda Mallya ameiasa jamii kujiepusha na vitendo vya rushwa vinavyopelekea kukosekana kwa haki pindi makosa yanapofanyika.
Nikiwauliza hapa ni watu gani wanakula sana rushwa, mtasema polisi. Polisi? Anayetoa na anayepokea wote wanafanya dhambi. Na wanayewapa polisi rushwa ni ninyi. Kwa hiyo mkitaka polisi wasipokee rushwa, usitoe. Rushwa ni adui wa haki. Unapotoa rushwa, kuna haki ya mtu unaiminya. Kuna haki ambayo sio ya kwako, wewe unataka upewe, na ni dhambi. Kwa hiyo ni waasi, watu wa Bonde la Baraka, muache kutoa rushwa. Huduma za polisi ni bure.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.